Mtazamaji wa The Standard Media, ninayekuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima. Hapa ni katika mkoa wa Njombe ambapo mkoa huu una fursa mbalimbali za kiuchumi, ambapo leo hii bodi ya vyama vya ushirika vya mazao ya bustani mkoani Njombe imeweza kutoa mafunzo kwa wakulima ambayo yanalenga kumuinua mwananchi kuzalisha kwa tija na hatimaye kujikwamua kiuchumi.
Weza kufanya mafunzo maalum kwa maana ya kuangalia mfumo mzima wa mazao ya mboga mboga kwa wanachama hawa wa viongozi ili waweze kusimamia vyama vyao vizuri, pamoja na kutanua wigo wa mazao mengine, lakini pia kuangalia mnyororo wa thamani kwenye mazao ya mboga mboga kwa kuunganisha mfumo mzima wa uzalishaji na masoko kwa mazao yale, tukiamini kwa njia ile tutakuwa tumemuinua mkulima kupitia fursa ya masoko iliyopo, lakini kumuunganisha moja kwa moja, ikiwezekana mkulima anazalisha kitu ambacho tayari ana soko nacho na sio azalishe kitu ambacho anaenda kutafuta soko baadaye. Mpaka sasa tuna vyama 11 ambavyo vimeonyesha kuongeza zao la mboga mboga kama eneo mojawapo la shughuli ya chama katika kuhudumia wanachama wake wanaojishughulisha na zao hilo. Kwa maana tukionyesha zao la mboga mboga tunaonyesha mazao yale ya bustani, lakini pamoja na matunda ikiwemo na parachichi. Lakini pia tuna vyama vitatu vipya. Hivi ni vyama vipya, ni maeneo ambayo yalikuwa hayana vyama, wananchi wameamua kuanzisha vyama vyao vya mboga mboga na mazao ya matunda, kwa maana kama shughuli yao ya kujiinua kiuchumi kupitia vyama vyao. Na leo kwa mujibu wa sheria tulikuwa tunahitimisha mafunzo yale kwa bodi zile za vile vyama vipya. Vile vyama 11 tayari bodi zao zilishapatiwa mafunzo. Walichokifanya ni kwamba wametanua uwigo wa masharti yao na kuyauisha kwa mujibu wa taratibu na sheria, ili mazao yale ya mboga mboga na matunda yatambulike pia ni mazao ambayo yanafanyiwa shughuli za kiushirika kwenye yale mazao, yani kwa maana yanauzwa kupitia vyama vyao vya ushirika.
Moja ya manufaa ya kuwepo kwa vyama vya ushirika ni kwamba inakuwa rahisi kuweza kufanya biashara na wafanyabiashara kwa sababu wako pamoja, lakini pia hivi vyama vinasimamiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wakulima ambao wa kwenye yale maeneo ambao hivi vyama sasa vimeanzishwa, ni fursa kwao kwamba wakijiunga kwenye hivi vyama inakuwa rahisi sana wao wenyewe kuweza kufikiwa na hizi huduma za pembejeo, kwa sababu ya mazingira ambayo wanaweza pia wakapata mikopo, lakini wanaweza wakaaminiwa pia na hawa wafanyabiashara kwa sababu wako pamoja, lakini inawapunguzia pia gharama za kuweza kwenda moja moja, kwa sababu unapoenda unaenda kununua mbolea mjini ukiwa peke yako, maana unalipa gharama hizo za usafiri peke yako, lakini wakiwa pamoja ni kwamba wanachangia zile gharama za usafiri na gharama zingine. Kwa hiyo unaweza ukakuta kama mmoja anaweza akachangia labda shilingi 3,000 au 2,000. Wakiwa pamoja unaweza kukuta kwamba mtu mmoja labda amechangia shilingi 1,000 au mara pengine hata chini ya 1,000 wakiwa pamoja, na mzigo ukawa unaenda kwa jumla na ukawafikia kwenye maeneo yao.
Mimi ni mwanachama wa AMCOS Ng'anda. Nimekuja kwenye mafunzo ya ushirika kuendeleza vyama vyetu vya ushirika. Nashukuru Mungu tumefika tangu tarehe 11 mpaka leo tarehe 13, na nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa semina hii. Namshukuru Mungu, wakufunzi wetu wametufundisha vizuri, masomo waliyotufundisha tumeyaelewa. Nadhani hatuwezi kurudi kama tulivyotoka, tutarudi na sura nyingine na kuweza kuwaelimisha wenzetu.
Kijiji cha Ng'anda. Lakini wenzangu, baada ya kuonekana tuna changamoto ya shughuli zetu za kilimo, namna ya kuweza kupata masoko, tukaamua kujiunganisha na kuunda chama cha AMCOS ambayo inajulikana kwa jina la Ng'anda AMCOS. Baada ya kuunda huo umoja wa wakulima, tukashirikishana na afisa ushirika wa wilaya kwamba tunataka tupate idhini ya kuweza kuwa na umoja alafu tutambulike kiserikali. Afisa ushirika baada ya kupata wazo letu alikubali na alifika kwenye ofisi ya kijiji akaomba mkutano wa hadhara, na huo mkutano ulifanyika kwa njia ya kuja kuhamasisha kwamba si kikundi tu kimoja, ila watu wanakubalika kuunda ushirika kuanzia watu 50 Na kuendelea. Baada ya miezi mitatu kutoka mwezi wa tatu kufika mwezi wa sita, tuliendelea kupeana elimu ya mmoja baada ya mwingine. Hatimaye kufika mwezi wa sita tukawa tumefikia wanachama tunaokubaliana 87.
Sawa. Na manufaa yapoje ukiwa kwenye hivi vikundi vya ushirika?
Ni kwamba kuwa pamoja ni kukusanya nguvu ya pamoja kwa namna ya kuweza kuzungumza au namna ya kuweza kufanya shughuli za kilimo kwa pamoja. Kwanza yamelenga kwenye wazo letu la awali kwamba tutaka kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kuzalisha kwa pamoja zao linalokubalika na kutafuta mtaalamu wa kuweza kutusaidia kwa pamoja. Hususan hiyo pamoja itatusaidia kuweza kutufikisha hata kuweza kutafuta masoko ya pamoja. Na elimu ya leo ya siku tatu tuliyopata itaweza kutuondoa mahali tulipo na kutupeleka kwenye hatua nyingine.
Shukrani.